Ni Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa jina naitwa Adam Ramadhani, lakini jina maarufu Sheikh Abu Jadawi, ambaye anajishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Na leo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ambayo najihisi furaha kubwa kwa kumaliza mafunzo ya udaktari, ambapo kanuni na mambo namna yalivyo, elimu yoyote lazima itanguliwe na maarifa. Elimu yoyote au jambo lolote linalofanywa bila maarifa, basi huwa halina mwisho mzuri. Na ndio maana Imamu al-Bukhari rahimahullah katika kitabu chake alichokiita As-Sahih alitunga mlango unaosema al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, kinachotangulia kwanza ni elimu kabla ya kuzungumza na kabla ya kutenda. Waganga wengi wamekuwa wanajiingiza katika suala hili la kutibu pasina kuwa na maarifa, na hatimaye wanawadhuru waliokuwa wengi, na wengine hata hupelekea kupoteza maisha yao. Na ndio maana leo baada ya kumaliza mafunzo haya ya udaktari, nahisi furaha kubwa sana, nimeongeza kitu, kwa sababu elimu haina mwisho. Tunaambiwa al-ilmu min al-mahdi ila al-lahadi, mwanzo wa kuitafuta elimu ni mtu anapokuwa katika mbeleko, na mwisho wa kuitafuta elimu ni pale mtu anapowekwa kaburini katika mwanandani. Ni mambo mengi tumejifundisha. Kwanza kabisa tumemsoma mwanadamu, tumesoma mifumo inayoitwa male reproduction system, lakini pia tumesoma female reproduction system, yani ule mfumo wa uzazi wa mwanamume. Lakini pia tumesoma yale magonjwa ambayo yanaweza yakaushambulia mfumo wa uzazi kwa mwanamume. Lakini vile vile tumesoma female reproduction system, fallopian tube, ovaries, pamoja na mfumo mzima wa kina mama. Lakini pia tumesoma yale maradhi ambayo yanaweza yakaushambulia mfumo huo. Lakini pia tumesoma mfumo wa hewa, lakini ni magonjwa gani ambayo yanaweza yakaushambulia huo mfumo wa hewa. Huwezi kumtibu mwanadamu bila kumjua, lazima ujue na ni madhara yapi ambayo anaweza akakumbana nayo. Kwa kweli tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa karibu na wataalamu wa tiba asili, tiba mbadala na kutusogezea huduma kwa ukaribu zaidi. Hivi sasa tumekuwa na uhakika nini tunachokwenda kukifanya kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo hayo ndio nilikuwa nikitaka kuyasema katika siku hii ya leo, na walillahi alhamdu tumepokea vyeti, na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie taufiki kwa haya yote tuliojifunza ili tuende tukayafanyie kazi. Taban.
Labda shehe, pengine unahisi ni sehemu gani ambapo mlikuwa mnapungukiwa maarifa kabla mjapata maarifa?
Ni kwamba kwanza kujua haki zetu sisi kama wataalamu tulikuwa hatujui, lakini tumesoma tuna haki gani ambazo tunaweza kuzidai. Manake mara nyingi sana ulikuwa hata unakuja unatishwa wewe kama mtaalamu na unaogopa, kumbe unatishwa hata katika jambo ambalo ni haki yako. Lakini tumeweza kujifunza hilo. Kwa hiyo hivi sasa hivi tunatembea kifua mbele na mikono nyuma, kwa sababu tumeshajua haki zetu. Taban.
Kwa majina ninaitwa Matias Mpenda alimaarufu Dr. Karunguyeye. Kwanza nimshukuru Mungu wangu wa mbinguni kunipa afya njema mpaka kufikia siku ya leo. Tumeweza kujifunza katika mazingira ya chuo cha Mwanza Polytechnical Institute. Tumejifunza masomo mengi sana. Kwanza kutambua utendaji kazi wa baiza ya mganga wa tiba asili na Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla. Tumepokea mafunzo haya mazuri sana ambayo yametupa uweredi wa kuweza kujua nini haki ya kuweza kumhudumia mgonjwa. Lakini pia tumepokea fursa nyingi sana katika mafunzo haya, ambapo zamani kulikuwa kuna imani potofu kwamba mganga wa tiba asili hana elimu. Lakini baada ya serikali kulipitia katika sheria mwaka 2002 kifungu cha 23 Kuagiza kwamba lazima waganga waishi katika misingi ya kisheria. Kweli tumepokea sheria hii na tumeweza kuifuata. Baada ya kuifuata tukaonekana kuwa sasa waganga wa tiba asili kwa sasa lazima tupokee elimu ya mafunzo, kusoma mwili wa mwanadamu. Huwezi kumhudumia mwanadamu bila kujua mfumo wa mwanadamu. Tumepokea mifumo ya moyo, tumejifunza mifumo ya uzazi, tumejifunza mifumo ya kibofu cha mkojo, kimwili, yani kwa mwili wa binadamu kiujumla. Tumepokea yaliyo mengi, tumeelewa sana sana sana. Nina imani kila mganga atafanya kazi kulingana na jinsi alivyopokea na elimu aliyopokea kupitia chuo hiki. Lakini pia elimu hii tuliyoipokea, wagonjwa wetu walioko mitaani huko mataifa mbalimbali, nchi mbalimbali, Tanzania yote kwa ujumla, wapokee vitu vizuri kutoka kwa waganga hawa wa tiba za asili na tiba mbadala, ambao ndio sisi tuliyepokea elimu ya kiserikali ya kisheria kwa ujumla kupitia Wizara ya Afya, kwamba ukikutana na mtaalamu wa tiba asili na tiba mbadala aliyepita chuo uwe na 100% kwanza kwamba kasoma. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu wa Tanzania wenzangu kwamba elimu tuliyoipokea kupitia chuo na wizara husika ni elimu iliyo sahihi inayotambuliwa kimujibu wa sheria. Waganga tumepokea elimu iliyo nzuri ambapo tutamhudumia mwanadamu bila kuwa na shida. Pale tutakaposhindwa, tumepewa na mamlaka husika kwamba tutoe rufaa kutoka kwenye kliniki yako ya tiba za asili au tiba mbadala kwenda hospitali iliyoko jirani, iwe zahanati, kliniki, hospitali na huduma ya afya, ili uweze kupata huduma zingine zaidi, ikiwa kwamba wewe mganga wa tiba asili na tiba mbadala umeona ugonjwa ule aidha tatizo lile hauliwezi. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa mafunzo haya, pia nishukuru mratibu wetu wa mkoa kuweza kutusimamia na kutufundisha, pia waratibu wote wa wilaya wote wameweza kutusimamia na kutupa mafundisho haya. Mimi nisiwe na mengi sana ya kuzungumza, kwa haya machache. Zaidi ya yote, nashukuru sana, mafunzo haya yametupa uweledi mkubwa na ufanisi zaidi na kujitambua zaidi zidi ya mganga wa tiba asili, Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla. Asanteni sana.
Naitwa Milembe Rumanicha Kisinza, mganga wa tiba asili. Ninaishi Mwanza Kisesa, kona ya Kaenze. Kazi hii nimeanza kuifanya 2002. Nikaanza hii kazi ya matibabu ya kusaidia wagonjwa. Nimesaidia sana wagonjwa. Nashukuru serikali kwa kututambua sisi wa tiba asili. Tunamshukuru Rais wetu Samia, tunashukuru mwenyekiti wetu wa waganga, tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa kutupendekeza kutupa mafunzo ya masomo ili tuwe na elimu zaidi ya kutibu wagonjwa wetu vizuri kwa utaratibu, kwa mujibu na sheria, kwa magonjwa aina mbalimbali, homa ya ini, kifua kikuu. Tumejifunza mengi sana, tunashukuru serikali, tunaishukuru na izidi kutupa utaalamu zaidi na itusaidie na sisi tuwe kweli watibabu wa tiba asili ili tusaidie watu wa aina mbalimbali. Na kweli tunashukuru kwa kazi yetu, tumeshasaidia watu wengi sana, magonjwa mbalimbali, maradhi mengi tunasaidia sana. Kwa mimi Milembe Rumanicha Kisinza, niko Mwanza kona ya Kaenze. Leo nimehitimisha mafunzo yangu, nimepata cheti changu cha matibabu wa tiba asili. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu anisaidie niendelee kusaidia wagonjwa wangu kwa kazi yangu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.